Lakini inaonekana kwamba ili uweze kufanikiwa uwe tayari kukabiliana na magumu. You have to be able to face challenge and hardship. Hakuna kitu katika lifetime kinapatikana kwa wepesi. There is no testimony without a test. Wanasema no sweet without a sweat. Wanasema hallelujah. So you have to fight. Get ready for the battle. Nothing is at easy. Nataka ndoa nzuri yenye baraka, kuna namna ya kufight. Nataka life nzuri, kuna namna ya kufight. Haleluya. Ya, yani naona ulimwengu hivyo hivyo, yani wepesi siuoni. So everything, hata kuzaa naona kuna battle. Mama yuko regular, nini wanaita ni labor. He has to push. Has to push. Hallelujah. Na hata kama sio kupush, usifikiri hata operation huwa ni ndogo. Hata operation inahitaji force ya madokta to use their technology ambayo wameichukua zaidi ya miaka mitatu minne vyuoni. Wanaandaa, ukiona wanaandaa mavisu manini manini manini, ujue there is something, there is a work. Kuna kitu wanakwenda kukifanya kinagharimu maisha ya mtu. Haleluya. Kwa hiyo Bwana Mungu awabariki kwa maombi na Mungu aendelee kututia nguvu. Yaani sometimes ninapoongea na nyie, yaani nahisi kama vile nachukua nafasi ya baba kuongea. Actually mimi ni baba kwenu. Kwa hiyo naona kama vile naongea na watoto wangu. Yaani it's like nothing, hakuna cha uepesi. Hakuna. And life is full of fighting. Fighting, fighting. Kwa hiyo nawaomba ninyi wana maombi ambao mmechukua zamu hii. Hii zamu kwanza yenyewe tu inahitaji nguvu, si ni kweli? Yenyewe tu inahitaji nguvu. Lakini pia hata baada ya zamu hii, kwenye yale malengo matatu tuliopewa ya mfungo huu au ya maombi haya, lile la tatu la mwisho, kama mnakumbuka, sijui mnaandika kwenye diary zenu, mnayo yale malengo matatu? Mnayo. Naona mambo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna malengo, tuna malengo, universe plan, our plan for this fasting. Because hatufasti kwa sababu tu oh, time imefika. Hata Jumapili, mimi washauri, hata Jumapili zetu za kuja ibadani, usiende ibadani kwa sababu ni Jumapili. Kuna watu wanaitwa ma church goers, yani wenyewe waenda majuma, yani waenda makanisani, lakini they don't have plan for church. Yani inabidi tuamke, tuamke, tufanye mambo kimikakati. Kuna uwezekano mkubwa mambo ya Mungu yakawa mengi ndani yetu na mapenzi ya Mungu, hatima zetu, ndoto na kila kitu tunavyo, lakini kama hatutakuwa na mpango kazi ni vigumu. Mungu mwenyewe katika uumbaji aliweka mkakati, aliweka mkakati. Kuna vitu vitatu Mungu alikuja kuvidevelop, kuja kuviendelea. Yaani alitengeneza project alafu akaja kuifanyia kazi.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa. That is the first project. Namba mbili ilikuwa utupu, that the second project. Namba tatu giza, that the third project. The earth, I say the heaven, na sio eti mbingu. Mbinguni kama Mungu alipoumba mbingu ni kama hakushughulika na kingine, si ndio? Lakini alipoumba earth, na earth unajua ni nini? Earth ni mimi na wewe. Earth, it is me. Kwa sababu this physical body, huu mwili ni product ya earth. My spirit is product ya heaven. My body ni product ya earth. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa duniani, anapozaliwa, kazi ya mbingu na kazi ya Mungu ni kuja kudevelop hayo mambo matatu. Unapozaliwa, you come with no shape. So God anakuja kutengeneza shape. Shape nini? Maana yake purpose. Alafu pia tunasema the earth was empty, was void. Maana you were born with nothing. Kuna emptiness. Kila mwanadamu anakuwaga na lihole. Ana hole, ana lishimo. Na lishimo la mwanadamu ndio nini? Ni moyo wake. Moyo ni lishimo ambalo Yesu anakuja kutumia mfano, anasema hivi, hata kama mtu angepata ulimwengu mzima na kuipoteza nafsi yake bado isingemfaa kitu. Maana ni moyo la mwanadamu lina uwezo wa kumeza ulimwengu mzima na still bado hapajafiti. Kwa nini? Kwa sababu that emptiness, ule ukiwa, lengo lake ilikuwa ni Mungu yeye ndo aje iwe nafasi. Ule ukiwa unatakiwa kuwa fixed na Mungu. Ndio maana ukimtoa Mungu kwenye equation, ukamtoa Mungu kwenye mahesabu yako, chukua vitu vyote vya dunia viweke, havitatosha. Havitatosha. Kwa sababu that place ilikuwa Mungu alitengeneza yeye ili aje afiti. Ndipo Paulo anapata ufunuo, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? So mchukue Roho Mtakatifu, mchukue Mungu, mtoe kwenye ile hekalu. Chukua Prado zote za dunia ziweke hapo. Chukua pesa zote, mchukue Musk, na sijui nani yule mtajiri mmoja huko, Bill Gates, mchukue huko, mchukue Dangote, wote wakupe wewe mihela yote. I'm telling you, bado kuna sehemu itakuwa empty. Hallelujah. Ni mpaka siku mwenye aliyeumba hiyo space aje aingie akae. Ndio maana sometimes tunatiana moyo, lazima tujenge, tufanye kitu aina yote, lakini ukiwa na Yesu na ukawa na ugali na matembele, utafikiri hivi leo unakula na Bill Gates. Kwa nini? Kwa sababu yuko mwenye nafasi. Kwa hiyo kwenye maisha yako, cha kwanza mpe mwenye nafasi akae kwenye nafasi yake. Haleluya. Haleluya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko kanisani? Yes. Na alikuja kushughulikia darkness. Ndio maana the first, unaona aliweka product, aliweka ukiwa, utupu, giza. Lakini alipokuja kuanza kazi alianzia kwenye nini? Giza. Manake ni knowledge. Kwa sababu huyu mtu hata nikija nikakaa kama bado kwenye giza hatoniona. Hata kama nikimpa purpose bado yupo kwenye giza. Ndio maana kitu cha kwanza katika maisha ya kiumbe chochote chini ya jua, kwa maana mwanadamu, cha kwanza aokoke. Yaani kabla hata hizi vita, tunaona hapa tunapambana vita na tunasonga mbele, amen. Lakini kama hutakuwa na akili ya Mungu, haya yote tunaweza kujifunza kuanzia Januari 1 au Januari ngapi mpaka leo. Kama hauna akili ya kimungu, hauna neema na mwanga wa Mungu, haya yote leo tukapita, ukabaki tu umebaki na kumbukumbu hii moja. Nilifunga siku 40. Sasa shida sio kufunga siku 40. Issue sio siku 40, na nimeshawaambia issue sio 40. Issue ni kuatamia jambo. Siku na muda vina siri katika ulimwengu wa roho. Vina siri.
Ndio maana hata mtoto hazaliwi kwa siku moja, muhindi haukui kwa siku moja, si ndio hivyo? Mungu aliweka majira yeye mwenyewe kwenye kuumba hii mbingu na nchi na vitu vyote. Hakutumia siku moja. Hakutumia siku moja. 6 days yupo kwenye projects. Yupo kwenye projects. 7 day ndio anaenda kupumzika. Haleluya. Tupo kanisani. Tumekuja kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpe tena mkono jirani yako, mwambie hongera kwa maombi bwana. Ukiwa mmoja peke yako, wengine wote hawajafanikiwa, ni sawa sawa na wote hamjafanikiwa. Sawa. Katika maisha usipende kufanikiwa peke yako. Penda kufanikiwa na watu. Tukifanikiwa wengi hapa tutaonekana wote tumefanikiwa. Ila akifanikiwa mmoja na sisi wengine wote tutaonekana hatujafanikiwa. Mimi napenda wote tufanikiwe kwenye haya maombi kwa jina la Yesu. Haleluya. Yaani jinsi Mungu atakavyonipa nguvu ya kufanya maamuzi baada ya maombi, ndivyo ninavyotamani na wewe Mungu akupe nguvu ya kufanya maamuzi baada ya haya maombi. Haleluya. Baada ya maombi watu wakafanye maamuzi. Na kuna miujiza na kuna malango yanafunguka. Huu ni mwaka mwingine tutaona watu wanapata kazi, wanaendelea vizuri, biashara zenu, pesa zitakaa, pesa zitapotea kwa jina la Yesu. Haleluya. Vitu ambavyo havina sura Mungu atavipa sura. Maisha ambayo hayana sura Mungu atayapa sura baada ya maombi haya kadri tunavyoendelea. Mungu anafinyanga. Haleluya. Yes. Wow. Wakorinto wa pili. Twende tukamwombe Mungu, tukamshukuru Mungu. Leo tarehe 31. Asante Yesu. Sura ya 10. Amen. Mstari wa 4. Anzia mstari wa 3. Mstari wa 3. Punguza haya. Mstari wa 3. Tuko kanisani. Anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili. That means maisha yetu yapo katika mwili kawaida. Ingawa maana yake kuna kitu. Ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. No. Maana silaha za vita vyetu sio za mwili. Ukisikia tumesema upanga, ukisikia mlokole anasema upanga, sio upanga huu tunakwenda kununua mwanga. Amen. Kuna upanga unaoshuka katika ulimwengu wa roho unashughulikiaga vitu. Kwa sababu lugha ya Biblia inabidi ifanane na lugha ya mwanadamu at least, ili tuweze kuelewa kusudi la Mungu. Sababu kama Mungu angekuja kwa kutumia lugha yake, hakuna hata mmoja wetu angeweza kufanikiwa Mungu anazungumza nini. Kwa hiyo anasema tunafanya vita kwa namna ya roho. Au anasema hatufanyi vita kwa namna ya mwili kwa sababu silaha sio za mwili. Kwa hiyo wewe ukifanya vita ya mwili unakosea. Silaha yako sio ya vita ya kimwili. Silaha yako, Biblia inasema silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo wapi? Katika Mungu, hata kuangusha ngome. Na mimi napenda hilo neno na napenda Mungu anisaidie. Wapendwa, kuna lifetime, kuna muda wa maisha. Maisha yapo ngomeni. Ngomeni. Ngome. Ngome. Unajua ngome? Kitu Kimelindwa, kimejengwa, kimeimarishwa. Sasa Biblia inatoa prophecy. Unabii wa kwanza, hata kabla hajasimama nabii, unabii wa kwanza wa maisha yako ni neno. Neno ni prophecy, ni nabii wa maisha yako, kwa sababu kwa neno twafahamu, kwa imani twafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno. Na Biblia inasema mwanadamu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno. So lifetime yako, maisha yako yapo kwenye vipimo vya neno, vya neno. Nataka Mungu anisaidie, nataka Mungu akusaidie usiishi kama sayansi inavyosema, usiishi kama majirani wanavyosema, usiishi kama shule inavyosema. Kuna maisha yako yanapatikana kwenye teknolojia ya neno la Mungu uliozungumza ndani ya maisha yako. Mungu anamwambia Yeremia, kabla hujatungishwa mimba kwenye tumbo la mama yako, nalikujua, nalikutenga ili uwe nabii wa mataifa. Utakachoangusha kitaangushwa na utakachojenga kitajengwa. Sema amen. That prophecy, ule unabii ulimtosha Yeremia kupitia yote aliyoyapitia, lakini hatimaye alikuwa nabii katika Israeli. Alifungwa, lakini alikuwa nabii katika Israeli. Alikuwa nabii wa machozi, lakini alikuwa nabii katika Israeli. Nataka kusema neno lolote ambalo Mungu alitamka juu ya maisha yako litatimia. It will come to pass. It will come to pass. Litatimia, maana Mungu wetu ni mtimiza ahadi. Yeye anatimiza ahadi. Ahadi anazitimisha. Inawezekana mume wako asitimize ahadi, mke wako asitimize ahadi, mjomba wako wa Marekani asitimize ahadi, but there is a God who fulfills the promise. He never lies. Hadanganyaki. Yeye anachosema ndicho anachofanya. Haleluya. Usiyachukue maisha yako ukayapeleka kwenye fashion za dunia hii, hayalingani. Na ndio maana tuna struggle. Wakati fulani tuna struggle kwa sababu tumeyatoa maisha kwenye neno, kwenye msingi, kwenye ardhi ambayo Mungu alikusudia, tukayachukua tunayapeleka duniani. Tunakosea. Baada ya maombi haya, chukua maisha yako yalaze kwenye andiko. Laza kwenye maandiko.
Amina. Amina.
Laza kwenye maandiko.
Amina.
Niwaambie kitu leo tunapoendelea kujifunza na kuomba. Ule msiba ambao tumeweza kujadili kuanzia jana, cha ajabu kwenye ule mfano ambao Masadukayo wamempelekea Yesu, wakamwambia hivi, kwetu kuna msiba, kwetu kuna mauti imeingia ndani. Watoto 7 wa kiume wameoa mke mmoja na wote wamekufa. Kwa staili ya ajabu, kwa staili ambayo hatujawahi kuiona kwenye dunia hii. Familia moja kuzika watoto 7 wa kiume na mkamwana mmoja. Alafu Yesu anajibu kwa wepesi. Anaangalia, kwa sababu kumbuka Yesu mwenyewe alikuwa ni prophet vile vile. Na mara nyingi Yesu kimpelekea kesi, yeye haijibu kama mlivyoipeleka. Anaijibu kwa kuangalia original. Angalia tatizo la mwanzo ni nini. Mwanzo kule kwenye msingi kilichoharibika ni nini? Maana misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo Yesu akijibu, hajibu kutokana na pasare, hajibu kutokana na mawazo yenu, anawarejesha kwenye msingi wa tatizo. Kilichonishangaza kwenye huu mfano, Yesu akawaambia hivi, mnapotea kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, hamna maandiko, hamna neno. Mmeyachukua maisha yenu, mmeyadizaini kwa staili nyingine, lakini neno halipo. Namba 2, akasema na uweza wa Mungu. Kumbe maisha yetu yanahitaji neno, pili yanahitaji nguvu ya Mungu. Uweza wa Mungu lazima uambatane na neno lake, na kila mahali ambako neno lake Linaatamiwa, uwezo wake unaatamiwa pale, na ndio maana nina uhakika wa maombi haya yatatoa matokeo. Kwa nini? Kwa sababu tumeliatamia neno na tunaangalia ahadi zake, ndivyo atakavyofanya. Jana nimewapa promise jana ya kimaandiko. Mungu anasema katika kubariki nitakubariki, katika kuzidisha nitakuzidisha. Namba 3, sitakuacha hivyo, nitakupa kumiliki malango ya adui zako. Mwaka huu tutamiliki malango ya adui zetu, tutamiliki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watake wasitake, tutamiliki. Watainuka kwenye vitu walivyovikalia kwa miaka nenda rudi, tutavikalia kwa jina la Yesu Kristo. Bright. Very bright girl, akili nyingi sana. Lakini baadaye magonjwa yalipoanza kumwandama, akashindwa kusoma, akashindwa kwenda shule, na alikuwa ameshafikia level za kwenda university. Actually alikuwa ameshakwenda chuo kikuu. Kumbe siku alipoingia madarasani, wiki ya kwanza, wiki ya pili, profesa alipoingia darasani namna hii, akaanza kufundisha, akatoa concept fulani ubaoni. Akajaribu kuangalia kama kuna mtu anaweza kuelezea kuhusu ile concept. Yule binti akasimama, akaenda mbele, akaelezea ile concept vizuri, akaielezea ile mada vizuri, akaelezea, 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 akaelezea. Kumbe katikati ya kusanyiko la wanafunzi wenzake yuko mwanafunzi mmoja alipokuwa akiendelea kuelezea, kumbe chuki na unajua wachawi nimewaambia wapo maeneo yote. Msije mkafikiri kwamba chuo kikuu hakuna wachawi. Wachawi wako maeneo yote, maeneo yote. Binti mwenzake mmoja akamnyoshea kidole namna hii, akamwambia, yaani unajifanya una elimu sana, unajifanya unajua sana, tutaona. Binti hakumbuki mpaka alipokuwa anahudumiwa kanisani kwa neema ya unabii, ndio akakumbushwa kwamba siku moja ulikuwa shuleni na ulikuwa unafundisha huko mbele, lecturer amekuita uende kuelezea ile mada mbele. Binti anasema ndio, anasema kuna mwanafunzi mwenzako mmoja darasani alikunyoshea kidole. Kile kidole kilikuwa sio kidole, ndio alikuwa anahamisha maarifa yako kuyapeleka kwake. Binti chuo hajamaliza, kikitoka hiki kinaingia hiki, kikitoka hiki kinaingia hiki, kikitoka hiki kinaingia hiki. Nilichokuja kujifunza na hasa kupitia haya maombi, unajua hii mada ilikuwa sio mada yangu kivile, lakini kupitia hii mada nimejifunza na ninaendelea kujifunza. Ndugu zangu, kwanza yale tunayoyasikia, jiombee yasikukute. Don't become the victim. Ninawaambia ukweli, kama unaamini uchawi hakuna, omba Mungu usikukute. Hivi tunavyofanya haya maombi, omba kwa dhati kwamba Mungu, malango yote ya kichawi kwangu full stop, sitaki ku experience hata kitu kimoja. Dada mmoja amekwenda mbele namna hii, mbele ya kanisa, ninaona kwa macho yangu ya television, mguu kidonda kimeanzia chini mpaka juu namna hii, donda la maana, donda la maana. Shafanywa operation zaidi ya mara mbili mara tatu, kuja kugundua ni uchawi ambao katupiwa na bibi yake. Hivi visa havijakukuta, lakini muombe Mungu visikukute. Kama ni study case, niliwaambia jana yaliyotokea kwenye Bible na mengine unayoendelea kuyasikia ya kutosha wewe kujifunza na kusimama imara kwenye madhabahu ya maombi, ili hayo mambo yasikukute wewe, yasikukute wewe. Hapa hapa Kigoma, hata kama sikufuatilia vizuri, lakini wengi nafikiri mlifuatilia, kama ni mwaka jana, mwaka juzi, mama mmoja alijifungua hapa, kama ni Uvinza, na ilitembea sana ile picha. Amekwenda kujifungua, mama mjamzito amekwenda kujifungua, akatoa kuku, kifaranga cha kuku, kama mliona. Can you imagine mtu anabeba mimba miezi 9 alafu anakwenda kujifungua anatoa kifaranga cha kuku? Which kind of that witchcraft? Na ndio ujue kwamba wachawi wapo. Tatizo la walokole wengi, kwa sababu hamjakutwa na haya mambo, Mnafikiria hakuna hicho kitu? Vipo. Na ndio maana nikisema tusimame tupige wachawi, tuwabomoe. Wapo. Wapo. Kama hawajakufikia wewe, washamfikia ndugu yako. Kama hawajakufikia wewe, washafikia jirani yako. Kuna mtu ambaye tayari ameshaathirika na hao watu. Wewe unataka mpaka wakukute wewe ndio useme wapo. Kuna siku utakuja mchungaji, yale maombi ni kweli, yale maombi. Muda wa kuomba umeshafika. Tulikwambia uombe tangu kipindi kile. Funga. Hivi vitu sio vya kulelema. Biblia inasema silaha, silaha unazo. Usitumie silaha wakati umeshakutwa na adui. Unataka kutumia silaha wakati umeshakutwa na adui. Ukikutwa na adui na silaha uko nayo, ile kitaalamu na kijeshi tunasema umetekwa. Hakuna anayepigana akiwa ametekwa. Wewe unasubiri mpaka utekwe. Unasubiri mpaka watoto watekwe. Unasubiri mpaka mume atekwe. Unasubiri mpaka mke atekwe, familia itekwe ndio uanze. No! Ukitekwa hauko kwenye mamlaka yako. Leo upo kanisani, una miguu yako miwili vizuri, una akili zako timamu, uko huru. Tumia silaha. Biblia inasema silaha za vita vyetu zina nguvu hata kuangusha ngome. Angusha kabla hawajakufikia. Pambana nao kabla hawajakufikia. Sema amen. Haleluya. Haleluya kanisa. Usisubiri Bwana. Usisubiri. Kutoka. Kutoka 7. Ha. Karabahata ya mashata. Reposa kata ya ndalaboshata. Sheketeri bahanda la mama ya nderebosia. Kutoka sura ya 7. Imani yangu inaniambia mlioko humu ndani wote mko serious. Hakuna ambaye amekuja kupoteza muda. Hakuna mtu ambaye amekuja hapa kwenda ngoja nikaangalie, ngoja nikaangalie. Hapa hakuna mtu aliyekuja ngoja nikaangalie. Hapa uje ujiangalie maisha yako wewe mwenyewe, alafu ujue unaombaje. Kutoka sura ya 7 mstari wa 10, 11, 10, 11, kama umefika. Kutoka sura ya 7 huko pale Biblia inasema basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Wow. Haruni akaibwaga fimbo chini mbele ya Farao, akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake. Ile fimbo ikawa nyoka. Mstari wa 11, ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi, wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake. Biblia yako inasema zikawa nini? Zikawa nge, zikawa mijusi. Niangalie huko. Musa na Haruni wanaagizwa na Mungu. Na Mungu. Mkifika mbele ya Farao, Haruni una nini mkononi? Niko na fimbo. Mkifika mbele ya Farao, tupa fimbo chini. Ile fimbo itageuka kuwa nyoka. Farao akiona Ataogopa. Biblia inasemaje? Alipofika mbele ya Farao akatupa fimbo chini. Farao akasema no problem my brother. Akaita wenye akili, akaita wachawi. Angalia wewe, unaona hivi unaona tunavyotibua hapo. Unaona tunavyotibua hapo. Wakitaka kurudi kufanya vita na wewe, hawarudi na kundi moja. Yesu alisema hivi, pepo likimtoka mtu, sawa, huwa linarudi linaangalia tena ile nyumba ilikotoka. Wakiona kuna chance, harudi peke yake, anakwenda anakomba na mengine zaidi. Unaona vita katika ulimwengu wa roho, shetani anapokuwa amepania kumuua mtu. Kwa tafsiri nyingine, tukimaliza maombi haya wapendwa, inabidi kupata maombi zaidi ya haya, kwa sababu unatengeneza jeshi kubwa la kushindana nalo kuliko uliokuwa unashindana nalo sasa hivi. Wangapi wananielewa? Na ndio maana ukifanya mchezo na maombi haya, ukifanya mchezo na maombi haya. Tulikwenda wakati fulani kushuhudia nikiwa bado mwanafunzi na dada mmoja, namkumbuka mpaka leo. Tena na jina kama la mwanangu Happy. Alikuwa Happy na yeye. Usinisikie vibaya kwa sababu alikuwa Happy na yeye. Nikamwambia tufunge siku 3. Tunakwenda kwenye shule moja ambayo tumeshasikia ushuhuda wake. Kuna majini, kuna mapepo, watoto hawalali usiku na kila kitu. Na mimi ni mwanafunzi kipindi hicho. Nikalita jeshi, tukalitengeneza jeshi vizuri. Tukafunga. Kumbe mwenzetu wakati tunafunga, yeye alikuwa afungi. Sisi tuko kwenye na Yesu alikuwa anapiga ya kuigiza na yeye. Kumbe hajafunga. Siku tunataka kwenda, natangaza jamani, ambaye hayuko tayari tusiende, abaki kijijini somewhere huko Bukoba. Na alikuwa shapu shapu kweli, namkumbuka bado shapu kweli kweli, mchangamfu kweli kweli. Ingia kwenye daladala na yeye yumo. Na kweli kwenye lile anga tulikokwenda, yani kuna baadhi ya maanga ukiingia, anga lenyewe peke yake linakukaribisha na mapepo. Wanaotupokea ni wapendwa wenzetu, wanafunzi wenzetu. Unamsalimia mwanafunzi, Bwana Yesu asifiwe, anakuambia salama. Bwana asifiwe, salama. Na ukionaga mpendwa anamsalimia Bwana asifiwe akakupiga salama, ujue hiyo ngoma ni salama. Hiyo ni salama. Ishakuwa salama. Tukafanya huduma kiufupi, kufupisha. Tukafanya huduma. Fanya huduma ilikuwa nzito kweli. Nzito kweli kweli. Lakini watu tuliomba, anga likapasuka, ibada ikafanyika, wakatupeleka kwenye shimo la takataka kubwa ambako usiku upepo huwa unavuma kutokea kwenye ile shimo. Tulipofika pale nikawaambia hao wenzangu pia, atakayeingia awe amejihakikisha tuingie, lakini sio lazima tuwe wote. Epi yumo. Tukaingia naye, piga maombi. Wakati tunapiga maombi kuna shida. Tena kulikuwa na wabinti zangu wengine, unakuwa kina Judy kina nani, wenyewe walikuwa mpaka wanapigwa kabisa, yani ile live kichwa kinauma nini, epi mzima. Kulikuwa na mabinti zangu pale pale tuko kwenye ibada, vichwa vinafanya nini? Vinauma. Unaingia kwenye hall hivi unakuta wanafunzi wanatoka, vichwa vinafanya nini? Vinauma. Yaani ile ibada tunaanza tu namna hii, ilibidi kuanza kuombea wagonjwa. Yaani ndio tunaanza ibada, hakuna kusifu, hakuna nini. Na siku hiyo ndio niliona kwamba kuna kuwaga na hasira ya Roho Mtakatifu. Kwa hasira nilipoingia na kwa hasira, leo unaingia unakuta na mtu anatoka vichwa vinauma, anataka kurudi mabwenini kwenda kulala. Ibada inakataa. Kiufupi tumemaliza huduma, tumerudi nyumbani. Tena alikuwa form 2. Na mtihani ulikuwa unakaribia kama ni Jumatano yake. Tunatoka kwenye ibada Jumapili. Epe anarudi nyumbani usiku Jumapili, kurudi nyumbani. Alikuwa anaingia toilet. Yeye anafika toilet ni mweleka yeye na toilet po. Hakuongea, alikuwa hanywi uji. Sisi tunaenda shuleni Jumatatu.
Mawili. Sasa Jumatatu haikutustua sana, sababu tumetoka kwenye huduma jana. Jumanne hatuoni Happy, wakati Jumatano wanaanza mtihani form 2. Jumanne jioni ndio ikabidi baada ya kutoka pale shuleni twende tukaangalie Happy anaendeleaje. Tunafika kule ndio tunakuta historia. Tangu Jumapili mlipotoka huko hakuongea, hanywi uji, tushapeleka hospitali, hakuna ugonjwa wa aina yote. Sasa mama yake hajui nini kilichotokea. Sisi tukajua ni uvamizi double wa kutokea kule. Tulimwombea. Baada ya kumwombea Happy akafunguka, akanywa uji, akachangamka, akawa mtu. Kwa sababu ilikuwa tu ni uvamizi kwa sababu ya kutokufuata nini? Kanuni. Tukisema tunapasua mapazia, tunafukuza mapepo hapa kanisani, na wewe omba. Ukijifanya vya unashangaa shangaa, unamwangalia mtu fulani, sikiliza. Mapepo yakitoka yako tayari hata kwenda kwa nguruwe. Kuna nguruwe hapa? Hapa kuna nguruwe. Hapa kuna nguruwe. Yatatafuta nguruwe wa kanisani yaingie mmoja wapo. Hebu sema mimi sio nguruwe kwa jina la Yesu. Sema sio nguruwe kwa jina la Yesu. Sema sio nguruwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Haiwezekani mwili wako unafuga mapepo. Biblia inasema akatupa fimbo ikawa nyoka. Mheshimiwa akasema tulia. Wenye akili, wachawi, waganga wakaja. Walipotupa fimbo zao chini na zenyewe zikawa nyoka. Wachawi wanaweza wakafanya vitu vinavyotaka kufanana na Mungu anavyovifanya. Wanaweza. Nimeipenda Biblia. Mchana wakati nimekaa leo nilikuwa natafakari nasoma hapa. Nilipenda kale kaneno ka lakini. Nilipofika kwenye lakini nikasikia katoto kanacheza huku ndani, kananifurahisha kwamba lile game lile lilikuwa na mfumo fulani. Haleluya! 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 Aroni na Musa wako mbele. Sikiza, Mungu hatakuaibisha mwaka huu. Mungu hatakuaibisha. Hatakuaibisha mwaka huu. Sitaaibika. Oh, haleluya. Zaburi ya 71 sasa, nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele. Hautaaibika kwa jina la Yesu. Hautaaibika kwa jina la Yesu. Hautaaibika kwa jina la Yesu. Wanaongojea aibu yako itawapata wao. Wanaongojea aibu yako itawapata wao. Haleluya. Biblia inasema lakini. Nilipofika kwenye lakini nikajua hapa kuna ngoma inaiva. Biblia inasema nyoka yule wa Musa akameza vile vinyoka vingine. Sikiliza, kuna aina mbili ya kweli. Kuna kitu kinaitwa ukweli, alafu kuna kitu kinaitwa kweli. Kuna tofauti ya ukweli na kweli. Ukienda hospitali wakikupima wanakuambia kuna tatizo fulani, manake ni ukweli kwa sababu ni fact. Lakini ukweli huwa unamezwa na kitu kinachoitwa kweli. Maana kuna kweli inayosema hakuna lisilowezekana kwake Mungu. Yesu aliposema akasema mimi ni kweli, jina lake anaitwa Kweli. Kuna ukweli lakini kuna kweli. Kwa hiyo tunaweza tukafananisha, kuna tofauti kati ya true na truth. Kuna true na truth. Kuna ukweli, ndio umesema ni masikini, ukweli. Umesema kweli unaumwa, ukweli. Umesema kwamba una mtoto, ni kweli. Umesema hutafanikiwa, ni ukweli. Lakini kuna mtu anaitwa kweli. Kweli ikiingia inachukua ule ukweli wote, inameza, unatembea na kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu inasema utafanikiwa. Kweli ya Mungu inasema utainuliwa. Kweli ya Mungu inasema utazaa. Kweli ya Mungu inasema utainuka, utafika shule ambayo hajayafanya wazazi wako, wewe utayafanya. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Naomba usimame kwa dakika moja. Simama kwa dakika moja. Nataka yale mambo yote ambayo waliyasema juu ya maisha yako kimsingi yana ukweli.
Wanasema wewe ni masikini, na kweli ukiangalia kwamba nyumbani kwako hauna pesa, ujue huo ni ukweli. Wakisema kwamba wewe hautafanikiwa, wanakuangalia, wanasema hautaolewa, wanakuangalia, wanasema hautazaa. Wakiangalia mazingira ya mwili wanaona kuna ukweli, lakini jioni ya leo nataka niwatangazie, iko kweli ya Mungu, iko kweli ya Mungu. Neno la Mungu ni kweli. Biblia inasema yeye sio mwanadamu hata aseme uongo. Jioni ya leo, lolote walilosema juu ya maisha yako, hata kama lina ukweli, iko kweli inayoweza kumeza. Iko fimbo ya Musa ambayo nyoka yake anaitwa nyoka wa shaba, anaweza kumeza vinyoka vingine vyote. Vinyoka vingine vyote vinaweza kumezwa. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Kila nyoka, kila nyoka, kila nyoka aliyedondoshwa na wachawi na waganga wenye akili kwenye maisha yangu, nyoka wote, nyoka wote, ukweli wote uliosemwa juu ya maisha yangu, jioni ya leo, jioni ya leo ninatangaza nyoka wa shaba juu ya maisha yangu, ninatangaza nyoka wa shaba juu ya ndoto zangu, ninamtangaza nyoka wa shaba juu ya hatima yangu, ninamtangaza nyoka wa shaba juu ya kesho yangu, juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu, juu ya ndoa yangu, kwa jina la Yesu. Yamesema vinyoka vyote, nyoka wote waliodondoshwa na wachawi na waganga, jioni ya leo kwa jina la Yesu wanamezwa, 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 wanamezwa. Mruhusu nyoka wa shaba aanze kumeza. Kobalabayakata repabaliaka, mwambie Yesu, meza, meza aibu yangu, meza aibu yangu, meza shida zangu, meza magonjwa yangu, meza kwa jina la Yesu.